Bwana, mambo vipi? Karibu sana wewe mwanamichezo, lakini pia wewe mpenda soka, lakini nikukumbushe tu kwa wewe ambaye ndio unatembelea channel hii kwa mara ya kwanza, basi umepitwa na habari nyingi sana za kimichezo. Sasa cha kufanya ili usiendelee kupitwa, unatakiwa kufanya jambo rahisi kabisa, ni kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha unabonyeza alama ya kengele, na kufanya hivyo basi wewe utakuwa umejiwekea uhakika wa kupata ujumbe wa kazi zetu kila tutapokuwa tunaziweka hewani. Karibu sana bwana. Tunafahamu kwamba Yanga wamekuwa na ubora mkubwa sana kuanzia performance lakini mpaka kiuchumi, basi mambo yamekuwa yakienda vizuri sana kwa upande wa Yanga, na hii yote inatokana na uwekezaji aliofanya GSM, huku Yanga wakifurahia hayo, lakini bado pamoja kuwa na ubora huo mkubwa, Yanga bado wameona kuna umuhimu wa kuendelea kukiweka kikosi hicho makali zaidi, na hivyo basi wameenda kutafuta saini ya winga wa TP Mazembe. Huyu sio mwingine ni Philip Kinzumbi, na tuliona performance yake ya hivi karibuni katika mashindano yale ya CAF Confederation Cup, na tuliona uwezo wa Philip Kinzumbi. Nadhani hii itakuwa ni habari njema sana kwa wapenzi, lakini pia kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Kama Yanga wataweza kulikamilisha hili, basi Yanga hii itakuwa ni ya moto kweli kweli, na nadhani basi yajayo yatakuwa yanafurahisha na tutategemea makubwa zaidi